Mambo vipi, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo nazungumza na msanii wa nyimbo za Injili anaitwa EMMY CHARLES. Amekuwa akifanya muziki wa Injili, so leo hapa tutazungumza naye uweze kumfahamu ameanza lini, maisha ya muziki na mambo mengine yote ambayo yanamhusu. Emmy, nikusalimie kidini zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Si ndo salamu sahihi?
Kabisa.
Mambo vipi?
Poa.
Vijana ndo tunasalimiana hivi huku bwana.
Yeah.
Heri kabisa.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Karibu sana. Hii ndo mara ya kwanza mimi na wewe tunakutana.
Kabisa, kabisa.
Nimeona kazi zako, una nyimbo nzuri sana.
Amen.
Umeanza lini kufanya muziki wa Injili?
Niseme kwamba nimeanza nikiwa mtoto sana. Unajua mara nyingi mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya Kikristo tunaanza kupelekwa Sunday school.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo Sunday school kabisa.
Okay.
Nikatoka hapo kaja kwenye kwaya, band solo artist.
Na ulianza kuimba Sunday school ilikuwa ni wapi? Tanzania hapa ama ni mkoa gani?
Yes, Tanzania, Kigoma, yeah.
Ah, Kigoma. Okay.
Yeah, mimi ni mzaliwa Kigoma.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo nilianza kuimba Sunday school nikiwa tena miaka 11.
Okay. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa ni sehemu ya maisha yako.
Ni sehemu ya maisha yangu.
Rasmi umeanza kuimba kama msanii official lini?
Yani rasmi kutoka kama gospel artist ni 2015.
15.
Yeah.
Kwa hiyo una kama miaka 6.
Ndo nilianza kurelease, yes, ndo nilianza miaka 9.
6.
15 na 21.
Yeah, ni miaka 6.
Yes, yeah.
Yeah.
Kama solo artist. Yeah. Na nilianza kurelease albamu yangu ya kwanza ambayo ilienda kwa jina ya Neema Yako Yanitosha.
Neema yako yanitosha.
Yes, yeah.
Okay, ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 8.
8.
8.
Inapatikana sasa hivi kwenye platform zingine zote?
Yes, inapatikana YouTube.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo nimeendelea mpaka hapa nilipo.
Okay.
Namshukuru Mungu, amekuwa mwema na mwaminifu. Nimetembea nchi nyingi sana katika kumtumikia tu. Kwa hiyo niseme kwamba ni hatua, yani hatua kubwa katika kazi yangu, katika kumtumikia Mungu.
Okay. Okay.
Yeah.
Ni nchi gani ambazo unakumbuka umekwenda kwa ajili ya kutoa huduma?
Nimeenda Nairobi, Kenya, Mombasa, nimeenda DRC Congo, South Africa, DRC Congo.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Kote huko ni kwa ajili ya kutangaza Injili.
Injili tu. Yeah.
Okay. Kuna waimbaji wengi sana wa kike na naweza kusema wamekuwa wakifanya vizuri pia, na wewe pia nimeona kazi zako ni nzuri na nini. Na hivi karibuni kumekuwa kuna ongezeko sana la watu upande wa gospel kwa sababu zamani kidogo ilikuwa ni challenge kutokana na kwamba ili ushine basi lazima utoke na album. Msanii wa gospel kutoa single tu ilikuwa kidogo kama changamoto. Wewe una album tayari moja, si ndio?
Sio moja, ni zaidi ya 3.
Unazo ngapi? 3.
Yes.
I say, kumbe sio mchezo.
Yeah. Yeah.
Package imeshiba kabisa.
Yeah.
Msanii gani wa kike ambaye unamsikiliza sana wa Injili?
Mi nawasikiliza wote. Nawasikiliza wote na nawapenda wote wanavyofanya, nawapenda wote, nawasikiliza wote. Yes, wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Nice. Trend ambayo imekuja sasa hivi kwa wasanii wa gospel pia kutoa single moja tu na mtu anakuwa maarufu, ana shine na nini. Kwako wewe unaionaje? Kwa sababu ni kama kuna wengine wanasema mambo yamekuwa mepesi sana sasa hivi, watu hawatumii nguvu kubwa kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya, unasema una album tayari 3 na nini. Watu sasa hivi single moja tu ameshafahamika ama 2 3 tayari anaanza kutoa huduma. Kwako unaionaje?
Niseme kwamba ni mbinu, kwa jinsi nyingine zikawa ni mbinu, lakini si kwamba kutoa single moja tu na mtu anajulikana, si kwamba mambo yamekuwa rahisi, hapana, sivyo.
Yeah.
Niseme tu ni kibali. Unaelewa? Kuna mtu unaweza ukatoa wimbo mmoja na ukasikika, na ukatoa nyimbo 7 zisisikike.
Ndio.
Yeah, umeona? Niseme tu ni Mungu anapokubali au kupata kibali kwamba ule wimbo umefanyika vizuri, watu wameupenda, unamfanya mtu asikike.
Okay.
Sio kwa sababu tu ametoa wimbo mmoja na amejulikana. Kwa upande wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Na maisha yako ya muziki yakoje kiujumla?
Unataka kumaanisha nini?
Kwa maana ya kwamba kwa maana ya mafanikio kiujumla ya muziki ambayo umeyapata tangu umeingia kwenye muziki huu wa Injili.
Kwanza niseme tu ni kuwa karibu na Mungu. Unajua ni kitu kikubwa kumtumikia Mungu. Ni kwamba ni neema, ni neema, ni neema. Unaponiambia mafanikio ya kiroho kwanza, mimi naona ya kiroho badala ya mwili.
Okay.
Naona kwanza kiroho kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu katika imani, katika kumwamini. Ya mwili yapo. Ndio maana Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote Mtazidishiwa. Ni kwamba tunapomtumikia yeye, haya ya mwili anatupa, anatubariki.
Okay.
Ndio hizo safari unazoona. Siwezi nikasafiri tu hivi. Ninaposafiri ni kwamba kuna package.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Tayari mambo mengine yanaenda pia.
Mambo mengine yanaenda, namshukuru Mungu katika hilo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unasali wapi ama unatoa huduma wapi ukiwa hapa mjini Dar?
Yes, hapa nipo Kinondoni, Calvary Tabernacle Church, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Samuel Moma.
Okay.
Huyo ndiye baba yangu wa kiroho.
Okay. Wa kiroho.
Yeah, EMMY analelewa kiroho.
Okay.
Najua waimbaji walio wengi hawana wababa wa kiroho, lakini mimi ninaye.
Hivi mtu ukimwambia baba wa kiroho, yani anakuwa na play part gani? Anafanya kazi gani kwako wewe?
Mzazi wa kiroho anafanya pati kama ya mzazi wako ambaye amekuzaa. Ni kwamba anakuongoza, anakufundisha pale ambapo anaona kwamba hapa pastahili.
Okay.
Anakuambia mwanangu hivi, anakulisha neno la Mungu ambalo ndio chakula cha uzima. Kwa hiyo amekuwa baba wa kiroho, anakulea katika roho.
Okay.
Yeah.
Na una familia hapa Dar ama uko mwenyewe?
Yes, na familia. Mimi ni mama wa watoto wanne na mume.
Hongera sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Naye mnasali naye hapo ama?
Ndio, tunasali naye.
Oh, kwa watoto wote umewapata kanisani.
Watoto nimewapata kwa Mungu.
Okay, sawa, kwa maana ya kwamba wote wamezaliwa kwenye Ukristo.
Yes, yes. Yes, what? Na watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili.
Okay. Hongera sana.
Yes.
Kuna yote yule ambaye unamuona ameshaanza kufuatafuata nyayo?
Namuona mmoja, Samuel Junior. Yeye anapenda kuplay drums.
Okay.
Yeah. Ni mtoto mdogo ana miaka 4 lakini ana play drums. So naona kwamba yule atakuwa mpiga drums wangu.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama mwimbaji, una uwezo pia kupiga vyombo. Kuna waimbaji wa injili wanafanya hivyo. Wengine watasikia anapiga guitar, drums, key, nini ile piano sijui na nini. Wewe unafanya?
Kwa kweli mimi Mungu hajanipendelea kwa upande huo.
Okay.
Japo naimba lakini sijui kuplay chochote, lakini huwa natamani piga acoustic. So huwa napendelea sana. Huwa namwambia mpiga solo wangu Jack Sol, huwa nawaambia kwamba naomba tu tunafanya mazoezi kidogo nijue kupiga acoustic.
Okay.
Yeah. Lakini katika huduma yangu mimi mara nyingi nafanya live. Yeah. So performance yangu ni live kabisa.
Ni live.
Kwa nina timu, huwa siwezi.
Hakuna masuala ya playback. Okay.
Yaani mimi ukiniwekea playback CD itaimba kivingine na mimi naimba vingine.
Huwezi kabisa.
Siwezi.
Okay.
Yeah.
Nafahamu kila kitu kinakuwa kina faida na changamoto zake pia. Changamoto gani ambazo unazikutana nazo katika kazi ya uimbaji wa nyimbo za injili?
Changamoto ni kubwa. Unajua katika kazi yote kuna changamoto. Lakini katika yote Biblia inasema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, ambaye ni Kristo, ndiye mwanzilishi wa wokovu na yeye ndiye aliyenipa huduma karama nilionayo. Kwa hiyo haijalishi ninapitia nini, imani yangu iko kwa Mungu kwamba chochote ninachokipitia kutatokea mlango tu.
Okay.
Yes. Yeah.
Kwa kwako changamoto sio changamoto, zinakuwa ni kama sehemu tu ya
Ni sehemu, ni part, ni sehemu ya maisha. Ili kwamba Biblia inasema tena jaribu huimiza nini?
okay, ya
Majaribu huimiza nini? Waswahili? Majaribu huimiza msafiri mwendo.
Oh, okay. Yani kama anampiga teke chura, anasogea mbele zaidi.
Yeah. Anasogea mbele, lakini uwe na imani kwamba hichi ninachokipitia kina wakati.
Okay.
Kitapita, nitavuka. Hiyo ni kuwa na imani. Lakini kuna wakati mwingine wengine wanapitia changamoto, wanaacha na kuimba, wanaacha na kumtumikia Mungu. Lakini hayo ni majaribu ya kutuimarisha.
Wewe hujakutana na hizo?
Zipo nyingi sana, nyingi sana.
Za kukata tamaa kabisa, hutaki kuendelea.
Ya kukata tamaa, yani unasema kwamba mic mimi naiweka chini, au Mungu hajaniita.
Yeah.
Lakini unasikia roho ya ndani inakwambia songa mbele, niko pamoja na wewe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kwa mtu ambaye sasa hivi anahitaji huduma yako, utaratibu wako unafanyaje?
Utaratibu wangu ni kunipigia mwenyewe. Yeah. Nitatoa contact zangu. Unaweza kunipata kwenye WhatsApp number, kwenye Instagram na Facebook. Yeah.
Na unaenda popote pale kutoa huduma.
Naenda popote.
Niambie experience ya kusafiri maeneo tofauti tofauti. Una vitu gani ambavyo umejifunza kwenda Kenya ambako umeenda, South Africa, Congo kwa ajili ya kutoa huduma? Umejifunza nini kote huko?
Yeah, unajua unaposafiri unakutana na waimbaji. Unajifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kwamba kwa mfano DRC waimbaji huko hawapigi playback.
Okay.
Yaani playback watakuangalia si. Yaani huko ni live.
Live, muziki unapigwa na vyombo vyake live.
Yaani uhalisia wa music. Na uhalisia wa music ni live performance. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana kwao. Kwa kweli nikajua kwamba kumbe mziki mtamu ni mziki ambao unatoka hapo kwa hapo. Sio ule ambao tumeenda studio huko Kwa sababu unajua tunapokuwa studio kuna dakika.
Yeah.
Naambiwa bwana, sasa hivi wimbo upigwe kwenye media inabidi dakika 5, dakika 3, dakika 4.
Mhm.
Lakini live mimi naweza piga hata dakika 30 na wewe unichoke, sababu unaona unapokea kitu ambacho kiko halisi.
Mhm.
So nimejifunza hicho kwamba mziki wa live ni mziki ambao ni mzuri sana.
Okay.
Sana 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 kuliko playback.
Mhm.
Yeah.
Na imekujenga naweza kusema kwa sababu asilimia kubwa ya waimbaji wengi wa gospel ndo hao wamekuwa wanawashape pia hata waimbaji wengine wa nyimbo hizi za kidunia na nini.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unaweza kumwandikia. Tunafahamu kuna waimbaji wa gospel wamekuwa wanafanya hizo kazi, kuandikia muziki waimbaji wengine wa nyimbo za kidunia. Unaweza kufanya hivyo?
Kumwandikia.
Mm. Na by the way ni mwandishi mzuri.
Mimi ni mwandishi mzuri kwa sababu nyimbo zangu zote naandika mwenyewe kabisa.
Aha. Unaandika mwenyewe.
Lakini ikitokea, unajua Biblia inasema nini?
Mm.
Mungu ametupa mamlaka ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake.
Mm.
Sasa nitamletaje kwa Kristo kama sipo karibu naye?
Okay.
Lazima niwe karibu naye. Sasa inategemea nataka nimwandikie nini.
Mm.
Kama atataka nimwandikie vocal ambayo inahusiana na mambo ya kidini, nitaandika.
Mm. Okay.
Yes.
Unaweza ukashirikiana na msanii wa nyimbo za kidunia kwenye wimbo wa gospel. Kuna wengine wao wanageuka wanaimba gospel pia, mbali na kwamba wanaendelea na nyimbo zao nyingine. Wewe unaweza ukamshirikisha msanii kama huyo kwenye kazi yako?
Mimi kumshirikisha inategemea kama wakati unaruhusu na mazingira kama ameruhusu.
Mhm. Mm. Kuna mwingine akaniambia, bwana, ukifanya hivyo basi hata kanisani unatengwa.
Umeona?
Eh?
Ndio maana nimekuambia itategemea na nini? Na mazingira kama yataruhusu.
Okay.
Kama yeye anakuja kanisani, aje.
Okay.
Yeah.
Nice. Nataka utuonyeshe kidogo wimbo wote ambao unaupenda kutoka kwenye albamu yako, ama wimbo wote ambao unadhani ukiamshwa usingizini wakwambia EMMY CHARLES, tunaomba utuimbie wimbo wako pendwa, utauimba.
Huwa na yani huo nitaimba hata nipo kwenye drip yani. Na sio mimi tu, ni wimbo ambao unapendwa sana.
Nataka utuimbie. Okay. Sawa.
Nina Yesu nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye mwamba usiotikiswa na kitu, jemadari wangu nitashinda vita. Nina Yesu, ninaye Yesu nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita.
Wow, mfoko moja hatari sana.
Yeah.
Mfoko imeshiba. Mazoezi yako unayafanyaje?
Amen. Mazoezi nafanya kanisani.
Aha.
Nafanya kanisani ya.
Okay.
Na pia wanafanya hata sport, nakimbia kwa ajili ya pumzi nini.
Ah, unakimbia jogging nini asubuhi.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Nice. Muziki umekuwa ni burudani na ni sehemu ya maisha pia. Unaelewa? Mbali na kwamba wewe ni maisha yako, kwa sababu unasema umeanza kuimba toka zamani. Unaiona hiyo kwamba imekuwa ni kama ndo lifestyle yako ya kila siku. Kuna mwingine nyumbani atasikiliza muziki, ataenda kanisani, ataimba muziki kokote atakakokuwepo. Kwako wewe ikoje?
Kabisa.
Mhm.
Mimi hata nikiwa napika huwa naimba.
Aha.
Huwa naimba kabisa, huwa napenda kusikiliza waimbaji wengine.
Mhm.
Yes, huwa napenda kusikiliza watu wengine wanavyofanya.
Yeah.
Yes. Yaani niseme muziki ni maisha yangu.
Mhm.
Yes.
Ikitokea siku umekaa kwa wiki moja nje na kanisa, nje na sehemu yote ambayo unaweza kusikiliza muziki wa injili, hali inakuwaje?
Inakuwa ngumu, maana nakuwa na simu lakini pia
Hauna simu, hauna chochote, huna access ya kusikiliza muziki.
nitakuwa nimeamua.
Mm.
Maybe nipo kwenye maombi, lakini hata ninapokuwa kwenye maombi lazima nisikilize nyimbo hizo.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini nitaumwa.
Ni ngumu sana kukaa mbali na music.
Ni ngumu.
Sawa.
Ni ngumu.
Kwa asilimia ngapi nataka kufahamu muziki unaoimba umekuwa unaimba uhalisia wa maisha yako pia? Sababu kuna baadhi ya vitu labda uliguswa ukaona nikaandika hiki, ama vitu vingine ulisimuliwa na nini. Kwako wewe muziki unaoimba unatawala asilimia kubwa uhalisia wa maisha yako?
Kuna baadhi ya nyimbo.
Mm.
Kuna mfano, kuna wimbo ambao nimeimba simulizi.
Okay.
Watajua wewe ni Mungu, watasimulia. Unajua kuna vitu ambavyo mtu unapitia katika maisha, watu wanajua kwamba Mungu amemwacha.
Mm.
Labda wale wanajoki tu hawamtumikii Mungu. Lakini Mungu anapokuja kufanya jambo, wanasimulia.
Mm.
Zile simulizi ambazo walikuwa wanazisimulia kwamba kwa ubaya zinabadilika.
Mm.
Inakuwa ushuhuda kwa kile ambacho ulichokipitia sasa inakuwa ushuhuda.
Mm.
Kwa sababu gani? Mungu ametenda. Umeona? Kuna hiyo nyimbo niliandika hivyo, simulizi.
Mm.
Watajua yeye ni Mungu, watasimulia.
By the way, jina letu linaitwa Simulizi na Sauti. Kwa hiyo na wewe uliandika simulizi.
Ni kabisa.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo ni wimbo ambao unajua katika maisha, katika jamii Tunaweza kuwa tuko makanisani, tuko sehemu yoyote ile. Kila mwanadamu anachukulia mwanadamu mwingine jinsi anavyoona yeye. Lakini ukweli na uhalisia wa maisha ya mtu ni Mungu anajua. Umenipata? Nikaamua kuandika huo wimbo kwamba watajua yeye ni Mungu, watasimulia. Labda watu wengine wanafikiria wale wanaimba tu, wanatafuta maisha nini, unajua hivyo. Watu wengine wanaongea hivyo, wanaimba wanatafuta hela tu. Lakini huwezi jua kwa nini namtumikia Mungu. Huwezi jua kwa nini namtumikia Mungu. Mungu amenitoa wapi? Mungu ameniokoa katika mazingira gani? Yes.
Mwisho wa siku ndo haya maisha ambayo yanaendelea mpaka leo.
Yeah.
Hongera sana. Nataka uambie watu nyimbo zako wanazipata wapi, kwenye platform gani na gani? Nje na YouTube pia kama zipo zingine.
Yeah. Kabisa, nyimbo zangu wanazipata YouTube ni EMMY CHARLES. EMMY CHARLES YouTube. Usisahau kusubscribe. Instagram ni Minister EMMY CHARLES. Instagram ni Minister Emmy, Minister.
Kwa nini minister?
Ni mtumishi.
Mtumishi.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Instagram ni Minister EMMY CHARLES. Facebook ni Emmy Aaron Charles. Emmy Aaron Charles. Mimi nina namba moja tu, so nataka kuitoa.
Ndio.
Ni 0754 380 335.
Okay.
Narudia 0754 380 335.
Sawa. Unahitaji huduma chochote kile kuhusu masuala yanayohusu muziki, masuala yote ya kiroho, basi mtafute EMMY CHARLES.
Yes.
Inawezekana asikusaidie yeye, basi akakutanisha na baba yake wa kiroho, labda akakusaidia kwa changamoto ambazo unapitia.
Ndio.
Lakini kwa wewe ambaye unahitaji huduma ya muziki wake, ni wakati mzuri pia kumtafuta. Lakini nenda katazame na kusikiliza nyimbo zake kwenye platform zote kwa jina la EMMY CHARLES. Ameshakueleza hapo. Subscribe huko YouTube na nini, na uendelee kuburudika na muziki wake. Anafanya muziki mzuri sana. Nimesikiliza baadhi ya kazi na nimekiri kwamba anafanya muziki ambao nadhani unaweza ukakupa faraja kwa wewe ambaye unapitia magumu na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Chris Favors. EMMY CHARLES, asante sana kwa time yako.
Na kwa kumaliza kabisa nitoe shukrani zangu kwa brother Akem Fisi Msambia ambaye yuko USA, Auntie Binwa yuko Arizona, pamoja na babangu wa kiroho Bishop Samuel Moma.
Okay. Ndio. Okay.
Wamekuwa baraka kwangu pamoja na mume wangu Charles Kalenga Msambia. God bless you. Yeah.
Sasa msalimie Samuel bwana, Samuel JR, Samuel Junior.
Samuel Junior. Hi Samuel Junior.
Mwambie tutategemea kuona miaka ijayo huko akiwa ni miongoni mwa waimbaji wakubwa wa Injili.
Amen.
Au sio?
Amen. Amen.
Mimi naitwa Chris Favors, asante. Tukutane tena next time.
Okay, bye.